Donald Trump ana mwisho mbaya, mpaka anagombana na Papa Leo. Donald Trump ana mwisho mbaya. Katoliki ni dola kubwa kuliko Marekani. Katoliki ni dola kubwa kuliko Marekani kwa sababu Katoliki ni nchi. Mkatoliki anafanya mifumo ya utawala dunia nzima. Donald Trump atajuta kuwa rais. Donald Trump anagombana na taifa la Katoliki. Shida ya Donald Trump, anamchukulia Papa Leo kama Marekani badala ya kumchukulia Papa Leo kama Mkatoliki. Huo ndo ujinga alionao rais wa Marekani.
Anamwambia bila mimi usingekuwa papa.
Ni maneno ya kijinga kabisa hayo anayasema. Ni maneno ya kijinga kabisa anayasema. Maana yake nini? Papa Leo amekataa kuwa mtumwa wa Donald Trump japo alimsaidia kuwa papa. Sasa ule ndo uongozi thabiti. Uongozi ni kuwa na maamuzi na misimamo ya kuto kumnyenyekea aliyekusaidia kufika kwenye nafasi ya utawala. Ukishashika lungu la dola, waliokusaidia wote wanatakiwa wakae chini ya lungu la dola. Papa Leo big up. Kwa hiyo Papa Leo hawezi kukubali kuona Marekani anapoteza uhai wake yeye akiwa kiongozi wa kiimani kwa maslahi binafsi ya rais wa Marekani Donald Trump. Haiwezekani, lazima apingane naye tu.
Tumeona wanasayansi wa Marekani wakiwa wameenda mwezini kuzunguka mwezi. Nikasema pengine nikuulize shehe wangu kuhusiana na hii. Hivi wapo watu kule ambao wanaweza wakafika mwezini wakaivuka anga ya dunia yetu wakatoka mpaka kwenye sayari nyingine kuangalia kule kunaendaje na kupiga picha?
Katika jambo ambalo dunia inashindwa kulielewa ni matumizi ya vyombo vya habari vya kimagharibi. Nataka tu nikupe mfano wa neno moja ili unielewe. Kwa Kiingereza taarifa ya habari inaitwaje?
News.
Inaitwaje?
News.
Nini maana ya news? Nakuuliza wewe mtangazaji wangu hapa. News maana yake nini? News nini maana yake? Aya, tujalie news ni mpya. Sawa sawa. Lakini news ni habari. Sasa kwa nini iwe mpya?
Si habari mpya
Ipi?
iliyotufikia.
Yaani mpya inayoficha ya zamani, mpya inayoficha ya ukweli, kwa sababu neno news linatengenezwa na herufi tatu, herufi nne tu. N, E, W na S. Herufi hizo tu ndo zinatengeneza neno news. Sasa unajua hizo herufi zinatokana na maneno gani? N ni north, E ni east, W ni west na S ni south. Maana yake magharibi, kaskazini, kusini na mashariki. Hawa mustashirikina wanaoitwa Mayahudi Mazayuni walipotaka kutengeneza dunia iishi chini ya propaganda yao, wao waliamua kuanzisha vyombo vya habari vinavyotengeneza propaganda, kuleta habari mpya kwa kuizima ya zamani. Hiyo ndo tafsiri ya propaganda. Propaganda ni kuwaondoa watu kwenye fikra walioizoea, kuwaletea fikra mpya. Duniani sasa hivi watu wanawaza matokeo ya vita ya Marekani na Muirani kwa namna Marekani anavyoonyesha uwezo wa kuiondoa na kuizima Irani, tena kwa haraka, tena kwa uhakika, tena kwa nguvu kubwa. Juzi ametweet rais wa Marekani kwamba anakwenda kuipoteza Irani ndani ya siku 3 na dunia itaisahau nchi gani? Itaisahau Irani. Hayo ndiyo maelezo yanayosemwa na rais wa Marekani, jambo ambalo leo ni siku ya 9 kama sio ya 7 tangu Twitter ya Mheshimiwa Donald Trump ya kuimaliza Irani ilipotangazwa na Irani haijafanya nini? Haijamalizwa. Marekani anataka kujiuliza, anawezaje kufuta fikra za rais wa Marekani midomoni na katika fikra za watu kwamba alichoahidi hakikutekelezwa na hakitekelezeki. Marekani analeta habari mpya katika vyombo vya habari, watu wake wamekwenda mwezini, ili watu waondoke kufikiria uongo wa rais wa Marekani, wawaze thamani ya wanasayansi wa Marekani juu ya kwenda mwezini. Hapa tumegoma, tunaendelea kutangaza na kufikiria Marekani kashindwa vita, Donald Trump kafeli vita dhidi ya Muirani, dhidi ya Mwarabu.
Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye anaweza kufika mwezini.
Inawezekana, lakini kwa wakati huu sio wakati mwafaka kutangaza hizo fikra, kwa sababu kawaida Marekani wanaposafiri kwenda anga za mbali, kabla ya safari hutoa taarifa, Tena wakasema safari hii itafanywa kwa kipindi cha muda kadhaa, tunatarajia tarehe kadhaa kufika eneo husika na matokeo yatatolewa tarehe kadhaa. Hii safari imekuwa taarifa imeletwa wako juu, haikuletwa na taarifa za awali za kwamba watakwenda wanakwenda kufanya nini na vitu hivyo. Sasa hii ni taarifa za kutengeneza, ni taarifa za kupika ambazo zinalenga kufuta fikra za watu juu ya mgogoro wa Iran na Marekani na kushindwa kwa Marekani dhidi ya Muirani.
Kwenye hilo kaweza kafanikiwa.
Kaferi. Mwenye akili timamu yote anajua Marekani kashindwa vita. Kaferi. Yaani Donald Trump ana mwisho mbaya. Wewe ridhika tu, Donald Trump ana mwisho mbaya. Mpaka anagombana na Papa Leo. Donald Trump ana mwisho mbaya. Alafu baya zaidi, aliwaita wachungaji wa Kiprotestanti Marekani Ikulu, akaongea nao, alafu anakwenda kumsema vibaya Mkatoliki, ambaye Mkatoliki ni dola kubwa. Katoliki ni dola kubwa kuliko Marekani. Katoliki ni dola kubwa kuliko Marekani kwa sababu Katoliki ni nchi, Vatican ni nchi. Vatican ina ubalozi dunia nzima isipokuwa nchi za Kiislamu peke yake.
Hiyo wanaosema kwamba Katoliki, naisikia kwamba Katoliki ndio inaongoza dunia na nchi nyingi zinatakiwa zifuate taratibu za Katoliki. Hii kuna ukweli wote, Sheikh?
Katika baadhi ya maeneo hakika kabisa. Mfumo Katoliki ni mfumo, na Mkatoliki anafanya mifumo ya utawala dunia nzima. Ndio maana ile nchi ya Rome ina mabalozi wawili. Kuna balozi wa Italia na kuna balozi wa Vatican. Nchi moja na mabalozi mawili. Maana yake ni nchi ndani ya nchi. Maka ni mji mtakatifu katika nchi ya Saudi Arabia, lakini duniani hakuna balozi wa Maka. Ila pale nchini Italia kuna Italia kama nchi na balozi wa Italia, alafu kuna Vatican ina balozi wake. Kwa nini Vatican wawe na balozi wao? Kwa sababu Vatican ni nchi kama nchi nyingine. Maana yake Donald Trump anagombana na taifa la Katoliki. Hatari sana.
Mtihani.
Tunasubiri tuone tu. Sisi ni kunguru, tunasubiri tuone vita vya panzi.
Sasa kuna Katoliki wanaweza wakapigana vita kama vile ambavyo tunaziona sisi, wao vita yao ikoje? Maana ukizungumzia Katoliki unaimia kwenye imani. Imani nao wanaweza wakasimamisha na wao mitutu mabomu wakapigana na Trump. Au wao vita yao inakuwa
Kwani Muisraeli nani Mkatoliki ana sababu ya kushika silaha? Hashiki silaha. Ila atampiga Donald Trump spiritually nyuma ya mlango. Donald Trump atajuta kuwa rais.
kwa wale hawatumii silaha.
Wewe mimi nakwambia.
Kiakili.
Ya nini bwana silaha? Ya nini bwana?
Wanakugonga kiakili.
Ushawishi tu. Balozi wa Vatican na Papa wana uwezo wa kuishawishi dunia wakauchukia utawala wa Marekani. Utawala wa Marekani ukaishi kwa dhiki na shida. Wana uwezo kwa sababu Mkatoliki ana watu. Mkatoliki ana watu. Leo ukiangalia kuna baadhi ya nchi za Kiarabu zimewahi kutoa balozi wake wa Marekani, wameondoa, wamekurudisha nyumbani. Haipo hizo? Si zimekuwepo? Sasa unataka kuniambia nini? Wametolewa mabalozi wa Vatican katika baadhi ya nchi? Hawajatolewa. Hii inamaanisha nini? Bado ushawishi wa Vatican katika nchi ya Kiarabu bado upo. Na ndio maana Papa Leo ametembea katika nchi. Sasa shida ya Donald Trump, anamchukulia Papa Leo kama Marekani badala ya kumchukulia Papa Leo kama Mkatoliki. Huo ndo ujinga alionao rais wa Marekani. Anamchukulia rais wa yani Papa Leo kama Marekani, hamchukulii Papa Leo kama Mkatoliki.
Anamwambia bila mimi usingekuwa papa.
Ni maneno ya kijinga kabisa hayo anayasema. Ni maneno ya kijinga kabisa anayasema. Maana yake nini? Papa Leo amekataa kuwa mtumwa wa Donald Trump, japo alimsaidia kuwa papa. Sasa ule ndo uongozi thabiti. Uongozi ni kuwa na maamuzi na misimamo ya kuto kumnyenyekea aliyekusaidia kufika kwenye nafasi ya utawala. Ukishashika lungu la dola, waliokusaidia wote wanatakiwa wakae chini ya lungu la dola. Papa Leo, big up. Big up Papa Leo. Pambana na mjinga huyu anakwenda kuiangamiza Marekani na dunia. Kwa sababu Papa Leo pia ana huruma. Papa Leo ni kiongozi wa kikanisa, ni kiongozi wa kileo, papa, wa kiroho. Papa Leo anamuona Marekani ni wa thamani sana kuliko Donald Trump mmoja. Kwa hiyo Papa Leo hawezi kukubali kuona Marekani anapoteza uhai wake yeye akiwa kiongozi wa kiimani kwa maslahi binafsi ya rais wa Marekani Donald Trump. Haiwezekani, lazima apingane naye tu. Kwa hiyo Papa Leo big up, big up.
Papa Leo, big up, big up bana Sheikh Dr. Sulle, naona tumalize bana.
Mimi ni washukuru tu watazamaji wetu, lakini niwakumbushe uwepo wa Hasad Gadi Udi. Udi muhimu sana wa kuondoa magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Watu wanaosumbuliwa na mashetani, hasadi, uchawi, mizimu mibaya, wanaoota ndoto mbaya, wasiodumu katika mahusiano, biashara haziendi, kazi zimegoma na mengine mengi. Hii ni product mpya inaitwa Hasad Gadi. Ni moja kati ya product za uhakika sana. Ni udi tu, lakini umeleta matokeo makubwa. Umewaondoa watu kwenye huzuni na machozi na umewarudisha kwenye furaha na amani. Ili kupata udi huu tupigie namba 0710 400 200 au 0748 800 400. Islah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Unapatikana Afrika, Islah Islamic Center peke yake. Hauko Kenya, hauko Uganda, hauko popote. Ukimwona mtu anakupa udi ujue huo ni feki na huwezi kuupata. Hata huo feki pia huwezi kuupata, watakudanganya. Shukrani.
Shukrani sana.
Asante.